Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu Tanzania. Na leo hii ninakusogezea habari inayomhusu kijana wa Kitanzania anaitwa Martin Maranja Masese. Huyu ni kijana ambaye amejikita kwenye harakati za ukosoaji zinazofanyika nchini Tanzania, na huyu amebezi sana kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Sasa kilichofanya ni kusogezea hii habari, huyu bwana anayefahamika kwa jina la Martin Maranja Masese amekuja na uthibitisho unaosema bandari imeuzwa au imebinafsishwa kwa miaka 100. Na hapa kwenye makala yake ameambatanisha na ushahidi wa picha yenye maneno kutoka kwenye chanzo kimoja cha habari kinaitwa Jambo TV ambacho kimeandikwa hivi: wakati tunajenga Mlimani City tuliambiwa tunakiuza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini leo kila mtu anajivunia. Sasa kwenye maneno yake hapa, haya maneno ambayo ameandika Martin Maranja Masese anasema hivi: Kitila Mkumbo amemtagi hapa. Kitila Mkumbo anathibitisha wametoa bandari kwa DP World miaka 100. Mkataba Mlimani Holding Limited MHL in bracket na UDSM kujenga kumiliki Mlimani City ni sawa miaka 99, bado miaka 80. UDSM wanapata 10% ya mapato kwa mwaka. Miaka 99 baadaye watarisishwa maghala warehouse yaliyojengwa 2004. Pia anaendelea kwa kusema huyu Martin Maranja Masese kwenye hii makala yake inaendelea kusema hivi: mkataba wa Mlimani Holding Limited una ukiukwaji na ulipaji wa ada ambayo mwekezaji anatakiwa kuitoa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM. Kifungu cha kwanza Roman 1 cha mkataba kifungu UDSM wanapaswa kupata 10% ya mapato ya kodi ghafi. Kinyume na kifungu tajwa hapo juu, Mlimani Holding Limited hufanya hesabu za gawio la kodi ya chuo kikuu kwa kuzingatia 10% ya mapato ya kodi baada ya kutoa gharama za uendeshaji badala ya kujumuisha gharama za uendeshaji. Huu ni mkataba wa kinyonyaji kwa University of Dar es Salaam. Na wafafanulia, UDSM baada ya makusanyo yote kwa mwezi, kabla ya kulipa kodi, tozo, ushuru na wafanyakazi etc., wanatakiwa kuchukua 10% ya pato ghafi. Hilo halifanyiki. Mwekezaji anafanya hesabu za hiyo 10% baada ya kutoa gharama zote za uendeshaji. UDSM anadhulumiwa. Vifungu vya mkataba haviruhusu idara ya ukaguzi ya ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kuangalia mapato na gharama za uendeshaji wa mradi. Mwekezaji anaendesha mradi mwenyewe, anajikagua mwenyewe. Huo ni mkataba ambao waziri wa uwekezaji profesa anausifia. Kifungu cha 11(2) cha hati ya makubaliano Memorandum of Understanding, mpangaji Mlimani Holding Limited anapaswa kutopangisha mtu yoyote ambaye hajathibitishwa na mpangishaji, yani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa ni njia ya udhibiti wa mapato yake. Kinyume na makubaliano hayo, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG imebaini Mlimani Holding Limited amepangisha majengo kwa wapangaji wengine bila kupata kibali cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mkataba aina hii, waziri anasema kila mtu anajivunia. Mkataba huo hauelezi hali halisi ya ugawanaji mali mkataba utakapoisha miaka 99 kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Hakuna makubaliano yoyote yanayoelezea mgawanyo wa mali na miundombinu itakayokuwepo wakati wa mkataba unaisha. Huu ni mkataba ambao unapaswa kujivunia. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiliingia katika makubaliano na kampuni ya Ernst and Young kufanya ukaguzi maalum kujua kiasi cha mapato ambacho kinadai kampuni ya Mlimani Holding Limited katika kipindi cha tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2006 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2014 na kubaini kutolipwa dola 57,607. Dola 309,458 kilitakiwa kupelekwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM kutoka Mlimani Holding Limited, lakini usuluhisho wa hesabu ulionyesha Mlimani Holding Limited ililipa dola 213,850 Kupitia uhamisho wa benki kwa njia ya electronic na kubakisha dola 57,607. Waziri anajivunia mambo hayo? Hapo anauliza kwamba kuanzia mwaka 2006 hadi mwaka 2014 kodi ilitakiwa kuwa dola 309,457. Hapa anaendelea kusema hivi kwamba kwa mwezi mzima ukigawanya hiyo kwa 12 na kusanya kiasi hicho, hivyo majengo yote ya Mlimani City pamoja na parking system. Kwa hili anatokea mtu anaitwa Profesa Kitila Mkumbo, anasema kila mtu anajivunia mkataba wa UDSM na Mlimani Holding Limited. Mradi mdogo wa hoteli ya nyota 3 ambayo ina vyumba 100 kikiwemo chumba cha mikutano kinachochukua watu 1000 na uboreshaji wa bustani ya botania ikiwa ni sehemu ya mradi wa Mlimani City haujakamilika kwa kipindi cha miaka 10 tangu tarehe ya makubaliano kumalizika. University of Dar es Salaam ni taasisi yenye maprofesa wakubwa wabobezi katika sheria za mikataba ambapo wangeweza kusaidia katika mkataba huo, lakini wameingia mkataba mbovu kabisa. Profesa wa UDSM Kitila Mkumbo anasema kila mtu anajivunia mkataba huo. Kweli au unajivunia? Anaendelea kusema eneo la chuo yamejengwa magodauni ambayo hiyo miaka 99 yatakuwa na thamani tena, au hata hivyo mkataba haujaeleza hayo. Wanafunzi wa chuo kikuu hawapati ajira, hawanufaiki na uwekezaji. Watanzania wanajivunia vipi mkataba wa aina hii? Tangu 2004 hadi 2023 wamefika vice chancellors watatu tu, Profesa Matthew Luhanga, Profesa Rwekaza Simfo Mukandala, Profesa William Ande Lazaro Anangisye. Hiyo miaka 80 ijayo baada ya VC 8 ambao watashuhudia mkataba huo mbovu ukiwa kwenye utekelezaji. Haya ni mambo ya kujivunia. Lakini pia Martin Maranja anaendelea kusema hivi, madudu katika mkataba wa UDSM na Mlimani Holding Limited, Profesa Kitila Mkumbo anayatetea, hayana tofauti na madudu katika mkataba wa uuzwaji wa bandari wa Tanganyika na DP World, mali ya mtawala wa Dubai Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Mimi Martin Maranja Masese. Sasa hayo yalikuwa ni maoni yake Martin Maranja Masese kuhusiana na mkataba wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na kampuni ya ambayo imewekeza kwenye majengo au uwekezaji wote wa Mlimani City, na kusema kwamba Profesa Kitila Mkumbo anajivunia huo uwekezaji kutokana na ambacho Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo amekisema, na kusema naye Martin anakosoa kwa kusema huo mkataba ni wa hovyo na usiofaa. Sasa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano mmoja anaitwa Zwangendaba anasema hivi, mimi napendekeza wauze na Ikulu maeneo yote ya kuingiza pesa nchi, strategic areas wanauza kwa wazungu na Waarabu. Wakimaliza bandari zote wataenda kwenye kuuza maziwa na bahari kwa ajili ya wazungu na Wachina kuvua samaki. Haya, na kuna mtu hapa anaitwa Raia Pacha anasema hivi, haya yote huwa unayasoma wapi? Huwa naamini mtu mmoja mwenye ubongo kama hii ni sawa na akina sisi watu, lakini CCM ni kama 100 hivi, wakiunganisha bongo zao ndio wanakupata mtu kama wewe mmoja. Hata ukiwa profesa ukishaungana na wanyang'anyi ni lazima uwe jambazi. Kwa mtu akasema hivi, huyu jamaa kapayuka payuka kapayuka payuka kidogo, wakaona wamtafutie uwaziri wa mipango eti ndio anafaa kwenye hiyo sekta. Yaani naonaga aibu kuwaambia rafiki zangu wa Kenya kuwa twendeni Mlimani City eti ni mall. Naambiaga tu twendeni madukani. Kama mtu anaweza kuongelea Mlimani City kama mall katika karne hii, basi tupo backward mno. Kuna mtu anasema hebu twendeni kisomi hivi kwa raha hata hizi tuanzie hapa, bila shaka inapendeza sana da. Halafu huo mlinganisho wako sijui umezingatia vitu gani. Kuna mtu anaitwa Fred Michael anasema hivi, uchambuzi wa kiwango cha hali ya juu, halafu anatokea mjinga mmoja anataka kutuaminisha kwamba CCM wana uchungu na taifa hili. Lakini pia kuna mtu anaitwa Mohamed Faud anasema hivi, nondo hizi Profesa Kitila Mkumbo akijibu nishtue. Akiwa waziri alienda kufungua duka la nguo, hii ni aibu. Alituaminisha kuwa fundi mwenye cherehani mmoja anamiliki kiwanda. Alikwenda kuzindua mkokoteni akatuambia ni trela limebuniwa na kuundwa Tanzania, mwacheni Msukuma awabeze. Kitila Mkumbo alivyolewa baada ya kusikia ufafanuzi mzito uliojaa reference juu ya ubovu wa mkataba wa UDSM Kaloa.
Kuna mtu pia anaitwa Fundi EC ameandika asilimia 98 na uhakika pale Lumumba hata pale Dodoma wanamokaa waheshimiwa hakuna anayeweza ongea hizi nondo totally ni hakuna. Hiyo ni KO mwanetu, Mungu akulinde na wachawi. Umeona? Lakini pia nitasoma kuna mtu anaitwa Anatol anasema kila mtu anajivunia, yani hawa viongozi wanaweza kuwamwagia mamitusi ukaishia jela tu. Muda mwingine kubishana na ujinga nao inachosha sana. Haya yalikuwa tu ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wanatoa maoni kuhusiana na kitu ambacho huyu Mtanzania Martin Maranja Masese amekiandika kuhusiana na mkataba wa bandari na kile ambacho Mheshimiwa Kitila Mkumbo amekisema. Kwa hiyo nikusii ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, uendelee kukaa karibu na sisi kwa habari nyingine kama hizi ambazo zitakuwa zinajiri kila baada ya muda. Karibu sana.